Mungu akubariki sana kwa kuendelea kufuatilia mafundisho haya ambayo yana msaada sana kiroho, yanaimarisha nafsi yako, lakini pia yanaimarisha zaidi mahusiano yako kati yako wewe pamoja na Mungu. Mimi naitwa Innocent Mashauri na hizi ni Siri za Biblia. Leo kuna kitu kingine kikubwa sana ambacho natamani tukitazame, na tutakitazama kiufupi kidogo, na ikimpendeza Mungu basi tutakuwa na mwendelezo wake. Tunataka tutazame maagano, vifungo pamoja na mikataba ya kishetani ambayo inapatikana kwenye maisha yako. Maagano, vifungo na mikataba ya kishetani ambayo inapatikana kwenye maisha yako. Kitabu cha Kutoka, ni vizuri pia ukawa na Biblia kama ninavyosema wakati wote. Kitabu cha Kutoka 23 mstari wa 32, neno la Mungu linasema usifanye maagano pamoja nao wala pamoja na miungu yao. Labda nikufahamishe nini maana ya agano. Agano ni kitu kikubwa sana. Agano la kipepo ni mapatano ya kishetani. Hii ni mikataba ya kishetani, lakini pia Mungu hataki tuingie katika agano lolote na shetani wala mawakala wake. Kuna watu wanapitia mateso mengi sana na wewe unayenisikiliza huenda ukawa mmoja kati ya hao watu, na umefungwa sana na vifungo bila hata wewe kujua. Natamani nikupe huu mwongozo ambao utakusaidia wewe pamoja na familia yako na hata watu wako wa karibu kutoka katika hii mikataba, kutoka katika hivi vifungo na hata maagano ambayo shetani ameyaweka kwenye maisha yako. Biblia inapozungumzia habari za watu ambao walifungwa ili wapate kufunguliwa, ina maana kwamba kuna watu wamefungwa chini ya utawala wa nguvu za giza katika ulimwengu wa roho. Watu hawa wamefungwa kwenye magereza ya Ibilisi. Kitabu cha Isaya 57 mstari wa 8, neno la Mungu linasema, na nyuma ya milango na miimo umeweka kumbukumbu lako, kwa maana umejifunua nafsi yako kwa ajili ya mwingine, si kwa ajili yangu. Ukakwea juu, umekipanua kitanda chako, nawe umefanya maagano na hao, ulikipenda kitanda chao hapo ulipokiona. Maagano mabaya ni jambo baya sana. Unayenisikiliza, nisikilize vizuri. Kama zamani uliwahi kuingia maagano ya kishetani, basi natamani sana ukimbilie kwa Yesu na ufanye toba ya kweli. Omba toba, kwa sababu maagano ni mkataba, na ukishaingia kwenye mkataba na shetani, mwisho wake anaweza kakuangamiza kabisa na hata uzima wa milele ukaukosa. Tutambue kwamba Yesu anaposema amekuja kutuokoa, inamaanisha kwamba kuna mahali ambapo tusingeweza kujikwamua wenyewe bila nguvu yake yeye kama yeye kuingilia kati. Na ameadhihirisha haya kwenye kitabu cha Nabii Isaya, Isaya 61 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Neno la Mungu linasema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema, amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Ninachokitamani kutoka kwako ndugu yangu ambaye unanisikiliza sasa hivi, natamani sana uvunje uhusiano wako na hiyo miungu pamoja na kazi zake na agano ambalo lilifanyika kati ya familia au ukoo wako pamoja na hiyo miungu. Na kila unapokuwa unavunja, yani kila unapokuwa unaingia katika haya maombi, mwishoni unakuwa unasema kwa sababu nimesamehewa, kwa sababu nimesamehewa. Ipo mistari mingi sana ya kuvunja maagano, lakini mimi nataka nikupe kifungu hiki cha mstari katika kuvunja maagano na mapoozo ya aina yoyote. Kitabu cha Isaya 10 mstari wa 27, neno la Mungu linasema, tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Lakini kifungu kingine ambacho unaweza kukitumia ni kwa kutaja maneno haya wakati unavunja vifungo ama laana. Unasema, Bwana Yesu, nasimama mbele zako na katika ulimwengu wa roho ninajiachanisha nafsi yangu. Unataja jina lako hapo na vifungo vya kuzimu kwa upande wa baba yangu, kwa upande wa mama yangu, kwa sababu nimesamehewa. Endelea hivyo hivyo kwa kutaja roho na mwili kwa kutumia maneno hayo hayo. Uponyaji unafanyika katika nafsi, uponyaji unatokea katika mwili na hata roho yako pia. Lakini mtegemee Roho Mtakatifu kwa sababu atakufundisha mengi, ikiwemo kuomba na maagizo ya Yesu. Na kwa kufuata maagizo ya Yesu na kuenenda kwa Roho, hivyo vifungo vya nafsi vitakwisha kabisa. Unasoma Wagalatia 5:16 mpaka 25, lakini pia Luka 22 mstari wa 40 mpaka 46. Kudumu katika maombi, kuenenda katika roho na kuepuka uovu ni muhimu sana, kwa sababu kwa kufuata misingi hiyo ndipo utafunguliwa vifungo na kuombewa kwa kuombewa ama kwa nguvu ambayo inatenda kazi ndani yako kupitia Roho Mtakatifu. Lakini pia ni muhimu sana kujua kwamba sala ya toba pekee haitoshi kumfungua mtu kama ana vifungo. Na sio imani tu, bali na juhudi binafsi ya mtu itasaidia katika kumweka huru. Wapo watu wanaotaka kupokea miujiza bila kuwa na mabadiliko yoyote, ama bila kusoma neno la Mungu na kukua kiroho, ama bila hata kuomba. Yaani wao wanachokisubiri ni kwamba siku za maombi ama mikesha ama makongamano hasa ya maombi ili waombewe, alafu baada ya hapo hawajishughulishi tena katika kukua kiimani. Kuwa hodari katika Bwana ili upate ulinzi wa Mungu. Kitabu cha Waefeso 6:10-11, neno la Mungu linasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Sasa maana ya kuwa hodari katika Bwana ni kukaa kwenye maombi, kusoma na kulishika neno lake, yani liwe ndani yako, lakini pia kutaka kumjua yeye zaidi siku zote. Unasali kwa bidii katika kupambana na muovu shetani, na ndio maana tunaambiwa tuvae silaha zote za Mungu ili kuweza kupigana na hila za muovu shetani. Nadhani kwa leo tuishie hapo. Kama utakuwa na maswali, maoni, unatamani kufahamu jambo zaidi, unaweza ukawasiliana na sisi kwa nambari ya simu ambayo inapatikana kwenye chaneli zetu, na hata ukajiunga kwenye group letu la WhatsApp kwa ajili ya maombi kama haujafanya hivyo. Hizi ni Siri za Biblia. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Mungu anakupa ushindi wa kupambana na kila vifungo, na Mungu anakwenda kukuondoa katika kila mikataba, kila maagano na kila namna yoyote ambayo shetani ameambatanisha kwenye maisha yako. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu akubariki sana.